Mjambo wapenzi wa Bahari ya Kiswahili. Tuendelee na somo letu la uainishaji wa konsonanti. Kigezo chetu cha pili ni sehemu ya kutamkia. Kwa kuzingatia kigezo hiki, tuna konsonanti za midomo. Hizi ni pamoja na ma, tuna pa, tuna ba na tuna wa. Sehemu ya pili ni meno na midomo. Hapa meno na midomo huweza kushirikiana kutamka sauti fa na vile vile va. Kisha tatu ni ufizi. Katika ufizi tunapata sauti kama vile ta, tuna da, tuna sa, tuna za, tuna ra, tuna la na vile vile tuna na. Kisha tunapata kaakaa gumu. Katika kaakaa gumu tunapata sauti kama vile ya, tunapata sha, tunapata ja. Baada ya kaakaa gumu tuna kaakaa laini. Katika kaakaa laini tunapata sauti kama vile ka, tuna ga, tuna ng'a, tuna ga. Kisha mwisho kabisa tuna kaakaa, tuna koromeo au kongomeo. Pale tunapata sauti a, a. Asante sana, nikitumai kwamba umeweza kuelewa hizi hala za kutamkia sauti mbalimbali za konsonanti. Tutakuwa tunaendelea na kigezo cha mwisho ambacho ni mguno wa sauti. Asante.